Best Editor. The nominees are Abbas Omar on Kiswahili Kitukuzwe, Ahmed Dean and George Mugambi on Ayanle, Monica Mugu on Almost Somali, Nicholas Kibathi on Baba Twins, Patrick Katiku on International Women's Day documentary for Malaria No More UK.
So Ken, please tell us the winner of Best Editor.
Okay. Good evening, everyone.
Good evening.
So the winner is Abbas Omar.
Abbas, maybe you want to say a few words?
Abbas hayuko, Abbas ni editor wangu, mimi ndio director wa film. Omar Kibulanga, Kiswahili Kitukuzwe. Sina maneno mengi, Waziri Ababu Namwamba leo ametuambia neno moja muhimu. Be original. Original ni halisi. Kuna kitu gani chengine ni halisi zaidi ya Kiswahili? Kiswahili ndio mahuruji bora kabisa katika watu wa eneo hili. Namaanisha Kiswahili ndio mahuruji bora. Kiswahili is the best export kwa sisi watu wa taifa hili na watu wa eneo hili. Mimi na vijana wenzangu hatuna mchango mkubwa wa kutunga sheria au kanuni, lakini mchango wetu kidogo ni wa kutengeza filamu kama hii, tukaikata vizuri, tukaiandika vizuri, tukaigiza vizuri, na leo tunawashukuru wale wote ambao wamechangia kuifanikisha, na leo tuko hapa. Na maadamu sisi ni Waswahili na mwajua Waswahili hatuna dogo, nitamwachia mwenzangu Hemed awape kidogo kionjo cha utamu wa Uswahili. Kiswahili cha wana na lugha za kilimwengu ni lugha iliyopana tena ya tangu na tangu, ina burudani sana, naipenda lugha yangu.
Wow.
Congratulations, Abbas Omar in Kiswahili Kitukuzwe, and thank you, Mr. Teye.
Amesema Kiswahili ni mahabuba or something like that. Let's give them another round of applause. Thank you very much for that.